Najisikia nafuu sasa.
Hata mimi.
Sasa tujiandae kwa onyesho.
Jamani, tuna tatizo.
Umezidiwa na ugonjwa wako wa kutokuona mbali?
Sasa hivi naona vizuri tu kwa sababu ya miwani yangu mpya kusomea. Mimi sio tatizo.
Hili ni tatizo kweli.
Sisi tulijifunza jinsi ya kujikinga na magonjwa, ila tukasahau kuwataarifu wenzetu. Ona sasa.
Inabidi nyie mfanye onyesho bila sisi. Sisi tunaenda kupumzika.
Labda tuwasubirie mpaka wapone.
Lakini hakuna sikukuu nyingine inayokuja hivi karibuni.
Usijali Amani, endelea tu bila sisi. Hata hivyo wewe ndo muimbaji mkuu.
Ingeleta tofauti sana kama wewe usingeweza kuimba.
Amani, naona kama kuna kitu kinakusumbua. Bado unaumwa?
Siumwi tena, lakini najisikia vibaya sana.
Kwa nini unajisikia vibaya? Si unaonyeshwa hivi karibuni? Kwani haulifurahii tena?
Nalifurahia, najisikia vibaya marafiki zangu wengine hawataweza kuimba na sisi.
Kwani ni lazima waimbe?
Wimbo unakuwa mzuri zaidi wakiimba, ila itabidi tupeleke onyesho mbele ili waweze kuimba. Lakini tukipeleka onyesho mbele, mama yangu hataweza kuniona nikiimba.
Unafikiri rafiki zako wangefanya nini ingekuwa ni wao?
Uko sahihi. Walikuwa pamoja na mimi na rafiki zangu, walionyesha utu, walionyesha huruma, na hivyo ndivyo natakiwa kufanya pia.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Ina maana na sisi tuwasubirie mpaka wapone ili tuimbe wote, na huo ndio utu.
Una uhakika?
Ndiyo. Tumekuwa wote tangu mwanzo. Tutahakikisha tunakuwa wote mpaka mwisho, hata nikitakiwa kuwasubiri.
Sasa utakuwa unafanya nini ukiwasubiri?
Aha, nitatumia huu muda wa kusubiri kuwaelimisha na kuwafundisha watu vile vitu nilivyojifunza kuhusu kucheki afya na kujikinga na maradhi.
Aisee, umefanya vizuri kuwa na huruma.
Ni kwa sababu nina utu. Wenzangu walinionea huruma na sasa ni zamu yangu kuwaonea huruma.
Hicho ndicho kilichokuwa kinakosekana kwako. Ulipoteza tabasamu lako.
Nitalipeleka tabasamu langu popote niendapo. Nitahakikisha kila mtu anajua jinsi ya kujikinga na maradhi. Sambaza neno kujikinga na maradhi, shauri wapumzike na wale vizuri. Sambaza neno kuhusu kwenda hospitali hata kama huumwi, mwone daktari. Sambaza neno kuhusu pata matibabu, wataalamu wa afya watakupa majawabu. Nina furaha kweli wote tupo hapa. Hatukuacha kanuni zetu za Utu Club na tukaonyesha huruma hata pale ilipoenda kinyume na tulichokuwa tunataka. Sasa twendeni tukawape onyesho kabambe.
Ni muda wa kuimba. Yeah!
Amani, kuna mtu hapa anataka kukuona kabla hujaanza kuimba.
Mama, unafanya nini hapa?
Nimekuja kukuona ukiimba.
Lakini si unatakiwa kuwa kazini?
Baada ya kukuona wewe na klabu ya Utu mlivyofanya kazi kwa bidii, mkaonyeshana huruma ili mje mfanye hili onyesho kwa pamoja, imenibidi nimwombe bosi wangu ruhusa tu niwepo hapa leo kuwaangalia.
Amani, twende!
Mabibi na mabwana, kwa sababu ya juhudi za hawa wanafunzi, nina uhakika shule itafanikiwa kukusanya hela zinazohitajika kwa ajili ya mahafali baada ya onyesho lao zuri sana, kwa sababu tayari ukumbi umeshajaa.
Mko tayari? 1, 2, twende!
Oh.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.